Sergei Lavrov, waziri wa mambo ya kigeni wa Urusi, ametoa tamko zito kuelekea mazungumzo ya pili katika kuhakikisha kuelekea katika amani kati ya Urusi na Ukraine. Kiongozi huyo na mwanadiplomasia mkuu wa Urusi amesema kauli yake ndio kauli ya rais wa Urusi Vladimir Putin, na ni kufuatia juu ya kutumwa kwa askari nchini Ukraine kutoka katika mataifa magharibi, kauli iliyotolewa na rais wa Marekani Bwana Donald Trump aliyesema kwamba nchi za kimagharibi hasa Umoja wa Ulaya ndio ambao unapaswa kupeleka wanajeshi katika nchi ya Ukraine kwa ajili ya kulinda amani. Lakini wakati huu waziri wa mambo ya kigeni wa Urusi ambaye anadai kwamba ni kauli iliyotolewa na kiongozi mkuu wa nchi Bwana Vladimir Putin ni kwamba kwa Urusi hatua yoyote inayohusisha kutumwa kwa askari wa kulinda amani haipo kabisa na haitaruhusiwa. Waziri wa mambo ya nje wa Urusi Bwana Lavrov alisema, hapana, hatuwezi kuzingatia chaguzi kama hizo, Lavrov aliwaambia waandishi wa habari baada ya mazungumzo huko Doha. Mbinu inayowekwa na Ulaya, yaani Ufaransa na Uingereza, inalenga kuchochea zaidi mzozo huo na kusukuma Kiev kwa silaha tena, mkuu huyo wa diplomasia wa Urusi aliongeza. Hata hivyo, hayo yanajiri kufuatia kauli ya rais wa Ufaransa Emmanuel Macron aliyemweleza Bwana Donald Trump kwamba watapeleka wanajeshi 30,000 nchini Ukraine baada ya kumalizika kwa vita. Trump alisema kuwa anaamini kuwepo kwa vikosi vya kulinda amani nchini Ukraine ni muhimu kwa namna moja ama nyingine, lakini muundo wa misheni hii lazima ukubaliwe na pande zote. Urusi imedai kwamba haizuii mazungumzo kuhusu Ukraine, ambapo Bwana Lavrov alisisitiza kwamba njia bora ya kutatua mzozo huo ni kuelewa sababu zake kuu. Tunasubiri wenzetu wa Ulaya wakome kueneza uongo kwamba Urusi inazuia mazungumzo. Rais wa Urusi Vladimir Putin amejibu mara kwa mara madai hayo ya uongo, akionyesha kwamba uongozi wa Ukraine unaochochewa na Ulaya unakataa kufanya mazungumzo. Kadhalika, Bwana Lavrov amesema kwamba ikiwa Marekani inahitaji kufanya mazungumzo ya kina ya kumaliza mzozo huu, lazima iangalie chanzo cha mzozo huu. Lavrov alibainisha kuwa wanasiasa wa Ulaya wanadai mzozo wa Ukraine unapaswa kutatuliwa kwa njia za kijeshi badala ya mazungumzo. Anasema, nasi tupo tayari. Wao wanaamini kwamba wanaweza kutumia jeshi lao kwa ajili ya kumaliza mzozo huu. Tunaamini kwamba msaada bora kutoka kwa wale ambao wanataka kwa dhati kuisaidia Ukraine kutatua mzozo huu ni kuelewa sababu zake za msingi, kama rais wa Marekani Trump alivyofanya hivi majuzi. Lavrov aliongeza. Mkutano ujao wa Urusi na Marekani ambao utajikita katika kuhalalisha utendaji kazi wa balozi utafanyika Februari 27, siku ya leo Alhamisi, mjini Istanbul. Lavrov alisema, tulitangaza kwamba wanadiplomasia wetu wa ngazi ya juu na wataalamu watakutana na kuzingatia matatizo ya kimfumo ambayo yamekusanyika kutokana na shughuli zisizo halali za utawala uliopita ili kuunda vikwazo bandia kwa kazi ya ubalozi wa Urusi ambayo kwa kawaida tulijibu, na pia kuunda hali zisizofaa kwa kazi ya ubalozi wa Marekani huko Moscow. Mkutano huo utafanyika huko Istanbul siku ya Alhamisi, Lavrov aliwaambia waandishi wa habari. Kulingana na matokeo mazungumzo hayo yatakuwa wazi jinsi nchi zote mbili zinavyoweza kusonga mbele kwa kasi na kwa ufanisi. Mwanadiplomasia huyo mkuu wa Urusi na waziri wa mambo ya kigeni wa Urusi Bwana Sergei Lavrov alihitimisha wakati akizungumza na waandishi wa habari. Lakini kauli yake kuu ni kwamba kamwe hakuna taifa lolote kutoka magharibi litaingiza wanajeshi wake isipokuwa tu watakuwa halali na watalengwa na majeshi ya Urusi, kama alivyoeleza Bwana Vassily Nebenzia, balozi wa Urusi katika Umoja wa Mataifa katika Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa, ambaye amedai hivyo hivyo kwamba nchi za magharibi hazina nia ya kuwa na amani huko nchini Ukraine, lakini mpango wao ni kuendeleza mvutano kati ya Warusi na wa Ukraine. Lakini pia ni wakati huu ambapo wanaona Urusi imeanza kuelewana na utawala mpya wa Marekani chini ya Rais Bwana Donald Trump. Mtazamaji, nawe pia una nafasi ya kulike, una nafasi ya kucomment na kusubscribe channel yetu hii. Mimi ni Adam Hussein, endelea kutufuatilia, endelea kuwa nasi wakati wote.